Na mtazamaji, tulifunge kapu la leba, na nimekujuza kwamba macho yetu yana pesa pesa na kubezabeza katika maeneo ya Kilifi na kupeleka moja kwa moja. Tumepokea picha hizi mubashara, ambapo tunaarifiwa kwamba wakazi walio na ghadhabu wamevamia nyumba ya Paul Mackenzie, akiwa huyu ni mchungaji tata ambaye amegonga vichwa vya habari kwa madai ya kuwapotosha waumini wake kwa kutumia hila na itikadi kali. Hizo ni picha za kiza na giza, lakini ndivyo zilivyo tayari. Tunaona magari yanaingia pale, hatujui kama ni maafisa wa polisi ama wadhibiti wa hali hii, lakini tumearifiwa awali kwamba wameingia na kubomoa baadhi ya kuta kama unavyoona za nyumba yake Paul Mackenzie, ikiwa ni ghadhabu tu ile ya kuashiria na kuonyesha kukasirishwa kwao, kufedheheshwa kwao katika hali hii inayoshuhudiwa katika eneo la Shakahola kule Malindi, ambapo kufikia sasa miili zaidi ya 109 imepatikana na zaidi ya watu 45 wakiwa wameokolewa na kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya Malindi ili kuweza kupokea matibabu na ushauri nasaha. Zaidi ya hayo, mtazamaji, ni kwamba hii leo tayari upasuaji umeanza kufanywa na tayari ripoti ya watoto wawili imetoka, na tutakuwa tunakujuza taarifa hiyo zaidi. Ila kama unavyoona pale ni wanakijiji hawa wa eneo hili atokalo Paul Mackenzie, ambapo ukiangalia ukuta uliobomolewa na nyumba unaashiria kile kinaya ambacho tumekuwa tukiripoti kuanzia wiki mbili tatu zilizopita, kisa cha kwanza kilipotokea cha watoto wawili kulazimishwa na kushurutishwa kufunga na wazazi wao pamoja na mchungaji huyu Mackenzie hadi kuaga dunia. Tumeona nyumba na ukuta ambao ni wa kuvutia, ambao unakaa kwamba hili ni kasri wala si nyumba, maana ni nyumba ya kifahari tofauti na tulichokiona kule Shakahola, ambapo waliofika kule walilazimishwa kufunga hadi wengi kupoteza maisha yao. Pia tuliona tathmini na uhalisia wa wanakotoka, wengi wakitoka maeneo mbalimbali kama vile magharibi mwa nchi, Kisii na maeneo mengine ya Kilifi, kwamba wanatoka maeneo hohehahe. Naam, unaona ni vifusi hivyo vya mawe pamoja na simiti ya ukuta huu ambao unasemekana kwamba umebomolewa na wakazi hawa ambao wamejaribu kudhibitiwa, lakini bado wako pale, wamekita kambi kuona ni kipi kitakachojiri katika eneo hili. Naam, naona ni kama wanafukuzwa eneo hili. Ninafahamishwa kwamba ni eneo maalum linalojulikana kama Furunzi katika eneo hili la Malindi ama mji wa Malindi, Furunzi, mji wa Malindi katika kaunti ya Kilifi. Ndicho kinachoshuhudiwa kwa sasa, na tutakuwa tunakujuza zaidi mwanahabari wetu Kevin Mutai atakapofika mahali pale kutujuza kinachoendelea kwa kina.